Hello.
Hello.
Habari gani?
Salama sana Gidi.
Jina lako ni nani?
Naitwa David Muya.
David.
Yes.
David, unasema wewe ni Mganda?
Mimi ni nusu Mganda, nusu Mkenya, nusu
Oh, nusu Mganda nusu Mkenya. Kwa hivyo unaelewa Kiswahili eh?
kabisa.
Na David unasema ati mke wako Mkenya ametoweka.
Nalitoka ka before shule ifungwe na tukuwa tumekosana na yeye. No, tu hiyo wiki kabla before shule ndio sasa ifungwe, kama 3 weeks ilikuwa imebakia. Bibi yangu tu siku moja usiku aliamka akaniamsha. Akaniambia, "Baba Deno, nataka tuachane."
Haya.
Nikamuuliza kwa nini?
Ehe.
Akaniambia, "Unajua ulinioa nikiwa mdogo, so sikukula raha."
Eh.
Hiyo kitu ikanisumbua sana, nikakaa kama nimesumbuka.
Eh.
Nikakaa nikawachilia siku ya pili, nikakuja nikamuuliza, "Kenye ulikuwa unaongea uko serious?" Akaniambia ako serious na ako serious kabisa. So mimi nikanyamazia, nikasema maybe hiyo nini itapungua hiyo mahasira. Nikakaa nikakaa, nikaona amebadilisha kwa nyumba, amechange. Nikienda job, nikirudi napata nyumba vile ilikuwa jioni ndio vile iko hivyo hivyo, mpaka wakati sasa ilifika mahali siku sasa ndio haende, aliamka akiwa mzuri, mpaka nikaona kama Mungu amegusa bibi wangu, amebadilika. Sababu aliamka akaniitisha pesa za kuenda mkate, akaniamsha mapema, akaniambia, "Hebu amka uoge, unachelewa job." Akanipanga vizuri, hata kwa njia nilikuwa naenda nikijiuliza, hey, Mungu amegusa familia yangu.
Yaani mbona ni kama amebadilika tena, amerudi kuwa mzuri tena.
Nikaona amebadilika kabisa, sababu vile alifanya vile alifanyia siku hiyo, nikaona amerudi ile hali yake ya kitambo sasa vile tulikutana.
Eh. Ehe.
Kumbe ndiye alikuwa anapanga kuenda, alikuwa ananiharakisha ndio nitoke mapema ndiye pia apate kuenda.
Oh.
Yeah.
Na akatoka kaenda.
Na akatoka akaenda.
Ukijaribu kumpigia simu.
Nikipigia simu alikuwa amefunga. Then kufika kitu kama alikuwa amefika sijui kama karibu na Kajiado. Kumpigia ndiye kaingia, nikamuuliza, "Kwani uko wapi?" No, kitu lunch time hivi nikiwa kazini, nikasikia hizo hisia zangu, kuna kitu na feel. Nikampigia nikamuuliza, "Hey, my dear, umepika nini lunch?" Sababu vile niliamka asubuhi alinifurahisha hata lunch, nikasema acha nimshtue. Hiyo lunch nikasikia makelele, nikauliza, "Kwani uko wapi kwa makelele?" Akaniambia ako ananunua miwa. Nikashindwa. Kukaa tena kidogo nikampigia. Simu yake imeenda off. Nikanyamaza. Nikakaa kufika kitu saa 9, ndio brother yangu akanipigia simu akaniambia, "Nimekuja kwako, kuna kaa watu walihama. Kwani ulihama?" Nikamwambia, "Hey, mimi niko kazini, si bibi yako kwa nyumba."
Okay, kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi?
Yeah. Ako kwao.
Ako kwao, kwao wapi? Kajiado vile umesema.
Kajiado BC.
Okay, na ukijaribu kumpigia simu ajibu.
Nikimpigia simu tuliongea vizuri, lakini aliniambia tuachane. No, hata kuna time usiku alinipatia mwanaume tukaongea naye akaniongelesha. Yes.
Okay, na ulimuoa akiwa na miaka mingapi?
Nilimuoa akiwa na kitu 18, 18, 19.
18.
Yeah.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
24.
Oh, 24. Na ndio maana siku moja tu aliamka akakwambia nataka tuachane kwa sababu ulinioa nikiwa mdogo na si sikuwa nimekula raha vizuri.
Yeah.
Na wewe una miaka mingapi?
31.
31.
Yes.
Na mna watoto?
Ako na mtoto wangu mmoja.
Alienda na huyo mtoto.
Alienda nayo.
Okay. Kwa hivyo ungependa tuweze kuona, tuweze kusaidia muweze kurudiana eh?
Kabisa Gidi, sababu nampenda.
Unampenda bado?
Yeah.
Haya, shikilia hapo, tunampigia simu tuone kama mtarudiana eh?
Okay.
Lie down in your bed, your bed of life.
Halo Joyce. Halo Bi Joyce.
Yeah?
Huyu ni Gidi hapa na Ghost, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Oh my God, Gidi.
Hey.
Niambie.
Umeshtuka tunakupigia simu.
Guy, mimi unajua na nasikiza tu patanisho lakini sijai ona na hii kuja kupigiwa simu.
Hukuwa imagine utawahi kupigiwa simu.
Eh.
Sasa Joyce, iko hivi.
Yes.
Mzee wako bwana David ametutumia SMS akituambia mlikuwa mmekosana. Hata si kukosana, wewe uliamka tu siku moja ukamwambia ati uliolewa ukiwa mchanga na hujaponda raha, kwa hivyo wewe unaenda zako. Ilikuwa ni hivyo?
Acha nikwambie Gidi.
Niambie, niongee kwa sauti kidogo.
Okay, sasa huyu mtu tulikuwa tumepanga naye tupate mtoto. Nikakaa miezi 6 bado sijapata mtoto. Akaniambia ati tutaenda kupimwa ni kwa nini sipati mtoto. Sasa nikakaa mpaka nikapata ball. Kupata akaniambia ati hakuwa anatarajia nipate mimba juu inakaa si yake, alikuwa anajua ati alishaimarika siku nyingine.
Yaani ni kama alikuwa ashajua wewe huwezi pata mtoto.
Si ati siwezi pata, alikuwa anasema si yake.
Oh, alikuwa anasema si yake.
Nikamuuliza ulikuwa unataka mtoto, akaniambia mwenyewe unataka mtoto. Akaniambia ati sikuwa ready juu ulikuwa unajua nishaioa siku nyingine. Alafu sasa mimba yangu ilikaja ikatoka. Mimba kutoka akaniambia ni wewe ndio umetoa. Nikamwambia sasa nitatoaje mimba na pia mimi nilikuwa nataka. So ndo mimi nikaamua tu wacha nimwache juu kwanza mtu hamtrust, yani aniamini ya nini.
Lakini si ameniambia mko na mtoto?
Tuko naye. Sasa alikuwa wa pili.
Oh, huyu ni wa pili, huyu ni mtoto wa pili, hiyo ni ile ya kwanza. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 7 eh?
6.
Oh, miaka 6. Na ni hivi majuzi tu uliamua kwenda zako, hivi majuzi, tuseme mwezi uliopita.
Na mwezi mmoja tu kwanza nitoke.
Lakini tunasema mambo ya mtoto ilifanyika kabla upate hata huyu mtoto huyu wa pili.
Sasa hiyo ya pili ndio ilitoka. Ilitoka tu kama mwezi 2 imepita.
Oh, ilitoka juzi juzi hapa. Okay, na ndiye anakuwa anasema huyo si mtoto wake. Okay, na hiyo ndio ilikuudhi na ukaamua uende zako. Okay, bwana David.
Yes.
Unasikia vile mkoko anajieleza?
Okay, Gidi.
Muongeleshe, yuko kwa line.
Mama Deno.
Yes.
Acha kutunya hapo iwe mzuri ndio useme ati nilikataa. Naweza kataje mimba yangu mimi bwana tumekaa na wewe hiyo muda yote?
Unajua ni David?
Yeah.
Sijui hii maneno kwa nini unaileta ikuwe kubwa sana. Ndio tulikuwa tumeshaongea na wewe nikakwambia sikutaki tena. Ya nini sasa? Sikutaki.
Sasa Mama Deno, mbona hiyo muda yote? Mbona hukunikataa hiyo siku ya kwanza tulikutana? Alafu unakuja kunikataa wakati roho yangu nimekuweka yote kwako, hakuna vile naweza fanya nyingine wakati nimeweka roho yangu yote kwako.
Sasa kama ndio nikaamua.
Mbona unakuja kuniambia tu unitaki tena?
Iko vile utafanya kwa sababu mimi sasa unajua ni mimi hata unajua nikikukatia simu juu hata sasa sauti yako.
Hapana Mama Deno, please, mimi nakupenda. Acha kunifanya mimi naumia. Naumia sababu yako, hata saa yote nashinda nikienda tu toilet sababu ya stress.
Unanipenda lakini toilet, kwani toilet unaenda kutoa stress nayo? Mimi hapana, siwezi.
Sababu tumbo inaniuma, sikai na amani.
Sawa, hata mi imagine story zako sitaki tena. Please nielewe.
Mama Deno, acha kuniambia, kwani unataka niishi ama nisiishi kwa hii dunia?
Wenye utaamua wewe mwenyewe, maisha ni yako.
Eh?
Maisha ni yako.
Mama Deno, please, naomba unipe chance nyingine kwako. Wacha kuniweka hivyo please. Naomba tafadhali.
Mimi kwanza niko busy, niko kazi, niko kazi, niko busy.
Haina shida, hata mimi niko kazi pia, but wacha tusuluhishe hii kwanza ndio uendelee kufanya na kazi yako.
Mi vile tu nilikuwa nimeshaamua mpaka nikaambia mada yako, kijana wako simtaki tena. Wewe nenda ulee watoto wako, mimi nilikuwa mmoja nilinipea.
Oh. Mama Deno, please. Please, wacha kunifanya hiyo. Naomba tafadhali. Naomba kabisa unipe chance, nipe chance.
Hapana, hiyo ni kitu nishaamua. Hapana. Sina chance nyingine nakupea.
Nipe chance ya mwisho.
Hapana.
Eh?
Hapana. Hapana.
Mama Deno. Mama Deno, pia tumetoka na wewe nyumbani. Mbona ufikirie hata uwezi ukafikiria mara nyingine? Kwani kuna roho gani ngumu hiyo kama ya simba?
Hakuna mahali tulikuwa tumetoka na yeye na hakuna mahali tulikuwa tunaenda. Hata mwenyewe uliona.
Sasa unamaanisha nini ukisema hivyo?
Kwa heri.
Mama Deno, acha kukata, usikate simu please.
Okay.
Usikate simu.
Joyce.
Yes.
Kwa hivyo wewe unasema umeamua utaki bwana David tena.
Gidi simtaki tena, lakini lazimisha tu nikuje niishi na yeye na feelings zangu zimeisha, hata upendo wake mimi simpendi tena. Ni ya nini sasa? Tuachane tu na mimi.
Feelings zako zimeisha.
Zimeisha. Hata simpendi tena. Nitoka huko nikijua simpendi tena. Juu venye alifanya hapana, iliniudhi sana.
Okay, na kosa lake kuu ilikuwa ni?
Atakataje mimba yake alafu wakati inatoka ananiambia eti mimi nilitoa. Na nikipata ingine atasema ni ya nani?
Oh, alikataa mimba na pia ukamiskari, lakini akadai kwamba wewe ndio umetoa.
Mimi ndio nimetoa. Imagine hata wale mtu akuja niangalie na bleed kwa nyumba ananiambia tafuta venye utafanya juu umetoa mimba yangu, na ningekufia hapo.
Oh, wakati ulikuwa na bleed pale nyumbani. Na ilikuudhi sana.
Sana, imagine. Na hakuna vile naweza rudiana na yeye.
Okay, bwana David.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako ameeleza hapo.
Okay, Gidi, iko hivi. Bibi yangu ili ingia apate hiyo ball. Alikuwa ananiambianga, yani nilimuomba wakati niliona mtoto amekuwa mkubwa nikaanza kumuomba mtoto mwingine. So alikuwa anatumia shindani. Sasa ile wakati shindani inaisha, tukikaa ananiambia amepata ball. Yaani alikuwa amenidanganya kama mara 6 hivi. So hata hiyo aliponiambia amepata ball, mimi sikuwa naamini, niliambia tu, nilikuwa najua ni ile ya kawaida. So ndio siku moja nikaamua nikachukua tu vile niliona ameapa kabisa, mpaka akaniambia na hapa ndio mtoto ako naye kwa tumbo. Ndio nikachukua fursa nikaenda naye OC. Nikapima nikapata ukweli. Daktari akaniambia kuwa ready kuwa baba. Nikatoka naye hapo nikaenda nikamfanyia shopping manguo.
Kwa ufupi ndugu yangu, kwa ufupi, kwa sababu hakuna time ya kueleza kila kitu, niambie tu nini ilitokea ili tuweze kumalizia. Nini ilitokea baadaye?
Gidi.
Gidi.
Unajua bwana David, juu ya time
Alikuwa kazini akaniambia ana bleed. Nikauliza kiaje? Akaniambia tu ana bleed aoni. Nikamwambia kaka tuone kama itapoa. Tena akanipigia mara pili akaniambia inasidi. Nikamwambia fanya hivi, kimbia kwa hospitali hapo uangaliwe ni nini. Fika huko akaniambia ametumwa Tigoni, so aise aadmitiwe huko, ni kama mimba imetoka. Nikamwambia usiende Tigoni sababu sasa sina pesa, teremka Kangemi.
Kwa hivyo bwana David unasema hukukataa hii mimba?
Sikukataa, ni ile tu nilimwambia hiyo mtoto nimekaa nikikuomba siamini. Hivyo tu nilimwambia siamini, hiyo mtoto nimekaa nikikuomba mtoto siamini.
Okay.
Hiyo kitu ikasijui ilimkwasa.
Lakini vile anazungumza ni kama yani roho yake shatoka. Sijui tutaweza kutatua hii namna gani. Unajua time pia imeenda sana. Kwa sababu yeye anasema roho yake imetoka completely. Unajua roho ya mwanamke kitoka kumlazimisha inakuwa ngumu.
Yeah.
Ngumu sana.
Mama Deno, acha kuongea hivyo please.
Inakuwa ngumu.
Sasa mimi nitafanya nini?
Mama Deno.
Unataka nikufe kwako ndio uamini kabisa mimi nakupenda.
Mama Joyce.
Yeah.
Huwezi mpatia bwana David time kidogo, labda uzingatie mambo fulani, kwa sababu huwezi amua tu kwamba umeachana na mtu hivyo mara moja, kwa sababu anahisi uchungu na ndiyo alifanya makosa, lakini makosa hufanyika kwenye ndoa.
Hata kitambo niamua tu hivyo mara moja. Nilikaa kwake na nikamwambia mwenyewe nataka tuachane na akakubali.
Oh, kwa hivyo ni kitu ambacho mlishazungumza.
Nilikuwa nimeshamwambia, hata nikitoka nilikuwa nimeshamwambia, sasa nilitoroka tu hivyo. So acha tu kunilazimisha kitu sitaki juu hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa Gidi na mtoto wangu anataka kumfanyia nini mtoto wangu? Mimi bado nawapenda wote mpaka na mtoto. Mbona ananiacha hivyo na mimi niko tayari kuwalea.
Wewe umelea kwanza nyo uliwatupa nyumbani, mtoto wangu ndio utalea. Devote hiyo story mingi tafadhali, nitaanza kuongea vitu vingine hakuna. Please.
Ni nini Mama Deno?
Sasa huyo ako kwao, atalelewa vizuri na sisi sasa mtoto wangu.
Nini sasa mchukue mtoto wangu useme ndio mimi sijamkataa na bado namuhitaji.
Sawa basi, kwa raha zako, ukitaka kumlea utamlelea akiwa huku kwetu.
Please Mama Deno. Sasa nilee mtoto wangu akiwa kwenu.
Kama hutaki unaweza kaa pia. Juu hatuwezi kukubembeleza.
Mama Deno please. Please naomba tu.
Okay. Haya.
Naomba.
Gidi.
Yes.
Kwa heshima yako tu kata hii story juu hapana, imeisha hivyo.
Ebu kuna swali nataka kuuliza. Deno, wewe uko na mke mwingine?
Alikuwa nayo na watoto wanne.
Sasa watoto wako wapi?
Alitupanga nyumbani, hata wasaidia, hata hatumi hata shilingi moja.
Aliwatupa nyumbani kwao ama kwa nani?
Kwao.
Kwa hivyo ana watoto wanne ambao wanaishi kwao.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni bibi wa pili.
Yeah.
Okay, na mama watoto wako wapi bwana David?
Gidi.